For the public consumption. Gentleman is here.
Na kusogezea picha na video kutazama matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea kwenye tamasha ama onesho la mavazi na mitindo. Hili ni Met Gala ambalo hufanyika kila mwaka, na mwaka huu wa 2024 Mei 6 limefanyika kwenye venue to the Metropolitan Museum of Art, na mastaa mbalimbali, wanamuziki, waigizaji kuweza kujumuika kwa pamoja na mastaa ambao takusogezea hapa kutazama picha pamoja na video ni pamoja na Doja Cat, Nicki Minaj, Tyla, Jennifer Lopez, Kim Kardashian, Rita Ora na mastaa mbalimbali. Lakini ufahamu tu Rihanna alikuwa ni mmoja wa watu ambao walitegemewa kwamba wangehusu kwa kushiriki kwenye maonyesho haya, lakini imekuwa ni tofauti. Wiki kadhaa alisema kuwa kwa mwaka huo atafanya upekee sana upande wa mavazi tofauti na vile ambavyo tumekwisha kumzoea, na hii ni kutokana na kwamba tayari kwa sasa ni mama, lakini licha ya kuhype maonyesho hayo kuelekea kufanyika kwake hajatokea kabisa, ni ameyatosa. Jambo jingine, Doja Cat kwenye mwendelezo wa uvaaji wa mavazi yake ajabu aliapia kwenye maonyesho haya akiwa na amevalia nylon, yani yuko mtupu, amezificha sehemu za siri tu, lakini ukitizama video husika aliapia na nylon kama sehemu ya vazi. Lakini sio hivyo tu, katika mavazi mbalimbali ambayo aliapia kwenye red carpet na hata kupigwa picha na mapaparazzi kwenye maonyesho husika, mavazi yake kidogo naweza kusema ilikuwa ni ya mitego sana. Kuna vazi ambalo alivalia akiwa ameelowesha, yani yuko tepe tepe, na kulitumia kama sehemu ya maonesho. Na sio hivyo tu, kuna ile vazi jingine pia ambalo si la star sana, na haya ndio yamekuwa maisha ya sasa ya Doja Cat, na wengi kusema kwamba maybe akili yake haipo sawa ama huku ndiko ambako anataka kuzungumziwa zaidi. Tyla ni miongoni mwa watu ambao waliweza kunogesha maonesho haya kwenye msanii kutokea Afrika kuwakilisha South Africa kwa vazi lake hili la kuvutia sana, licha kwamba ni vazi ambalo lilikuwa ni la star, ni nadra sana kumuona huku, so hakuwa comfortable nalo kwa jinsi ambavyo alikuwa design, so kuna sehemu ambazo alikuwa anashindwa kutembea mpaka kubebwa na wasaidizi wake. Nicki Minaj as usual pia aliweza kutisha kwa muonekano ambao ni tofauti na Met Gala events ambazo zimefanyika miaka hivi karibuni. As usual, Kim Kardashian pia aliweza kutisha licha ya kuwa Kim Kardashian kwenye maonesho kama haya yoyote Met Gala na The Paris Fashion Weeks huwa anajitesa sana upande wa mavazi, unakuta umbo ni kubwa, so mavazi ambayo wanakuwa na mdesign licha kwamba yanamtoa vizuri sana, lakini huwa inamtesa kutokana kwamba inakuwa membana kwa namna ambavyo yanakuwa yametengenezwa. Lakini yote yote kutokana kwamba anapaswa kupendeza, basi huwa anajiumiza na kuonekana kutokuwa comfortable in some way. So hizi ni picha za mastaa mbalimbali ambao wameweza kuhusu kwenye onyesho hili kwa mwaka huu wa 2024. Tazama picha pamoja na videos na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and